East Africa Radio.
All hits.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Sports Countdown. Sports Countdown ya Super Breakfast.
Kaja tajiri yangu bwana Justin Kesi huyu hapa kwenye Sport Countdown ya East Africa Radio 1 dakika 22. Tunakuja kuzihesabu zile sita kali kwenye michezo. Mambo vipi tajiri?
E bana, shwari kabisa.
Kumekucha eti.
Ya, niko poa kabisa.
Umeshabaini kwamba kuna kesi wawili humu ndani.
Ah, kesi ni mbili. Hakimu ni mmoja. Ah, kesi ni wawili, tajiri mmoja.
Always tunakuwa ma genius, unajua eh?
Kesi wawili, tajiri mmoja. Utaniacha hivi kweli? Karibu sana bwana, ziko nyingi zimetajwa kwenye michezo na mambo mengine kama hayo.
Haina shida. Ndio.
Si tutazihesabu eh.
Kama kawaida sita tu zile.
Ah, sasa unataka kusema nini kabla hujaanza?
We niache kwanza.
Haya, si tunaondoka hapa.
Sawa.
Kaa utulie usikilize sita kale ambazo zimeandaliwa kwenye Sport Countdown hii leo.
6,
Ni idadi ya wiki 6 pekee zilizosalia ili kuweza kurejea kwa ligi bora kabisa ya kipekee yenye thamani duniani ya mpira wa kikapu nchini Marekani NBA, inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi Jumanne ya Oktoba 24, 2023 kwa viwanja viwili kuwaka moto usiounguza kwa kuwakutanisha wamba wanne katika ligi hiyo. Mabingwa watetezi Denver Nuggets na ya MVP Nikola Jokic na mwenzie Jamal Murray dhidi ya Los Angeles Lakers ya mfungaji bora wa muda wote NBA LeBron James na jamaa yake Anthony Davis, wakati vyuma Golden State Warriors ya best 3-point shooter wa muda wote NBA Steph Curry na pacha wake Klay Thompson watakapomenyana na Phoenix Suns yenye safu ya bora ya kufunga kwa sasa NBA Kevin Durant na mwenzie Devin Booker. NBA is back.
5,
Ni idadi ya magoli 5 ambayo klabu ya Yanga imekuwa ikiyafunga katika kila mchezo waliocheza wa ligi kuu nchini NBC Premier League kwa msimu huu kwenye michezo miwili kati ya KMC na Polisi Tanzania, na wanatarajiwa kushuka dimbani Chamazi Complex dhidi ya wauaji wa Kusini Namungo FC kutoka Lindi, mchezo unaosubiriwa kwa hamu na wadau wa soka nchini akiwemo Ibra Kasuga. Yanga inashuka uwanjani ikiwa na alama 6, magoli 6 katika michezo miwili tu na ikiwa nafasi ya pili, huku nafasi ya kwanza ikishikwa na vijana wa mwisho wa reli Mashujaa FC kwa alama 7 huku wakiwa wamecheza michezo mitatu. Watatu ni Azam FC na kwa alama 6 magoli 7, huku mnyama mkali Simba akiwa na nafasi ya 4 alama 6 magoli 6. Leo Yanga atatoboa na 5G zake. Ni idadi ya timu 4 pekee zilizosalia kunako ligi ya mpira wa kikapu mkoa wa Dar es Salaam BD League 2023 ambazo mbili zimetinga fainali ya wanaume, nazo ni JKT dhidi ya Dar City, na kwa upande wa wanawake ni VBQ dhidi ya JKT Stars ambazo zitaanza kutifuana Jumamosi ya Septemba 23 mwaka 2023 kwa michezo ya mikondo mitano.
4,
Zimekuwa ni nusu fainali za kihistoria baada ya timu zote kutinga fainali kwa kupitisha mafiagio. JKT ilimfagia vilivyo Pazi, wakati Dar City ilimsafisha inavyotakiwa ABC. Wakati huo Vijana Queens ilimtoa vumbi kibabe Mchenga Queens, na bila kusahau JKT Stars wao waliwatoa mchanga wote Police Queens, huku fainali za msimu huu zikitabiriwa kuwa na mvuto wa kipekee baada ya timu hizo kutinga hatua hizo, huku zikiwa na uwezo mkubwa na wa kipekee.
3,
Ni idadi ya Watanzania watatu tu katika historia ya soka Tanzania ambao wamefanikiwa kushiriki michuano mikubwa ya ngazi ya klabu barani Ulaya, UEFA Champions League, baada ya jana nyota wa taifa Stars Novatus Dismas Miroshi kucheza mchezo wake wa kwanza kwa timu yake mpya Shakhtar Donetsk na kuungana na mkongwe Kasim Manara na mwamba Mbwana Ali Samatta. Hii baada ya nyota huyo kukipiga jana Shakhtar Donetsk ya Ukraine na kujumuika kuwa kikosi hicho kilichoanza dhidi ya FC Porto kwenye mchezo wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Hapo jana walao FC kupata ushindi wa magoli 3-1, lakini Dismas alichafua dakika zote 90. Ni jambo la kujivunia kwa Watanzania.
2,
Ni idadi ya magoli mawili tu ambayo kiungo mshambuliaji wa klabu ya Barcelona FC Joao Barcelona FC Joao Felix aliyejiunga nayo kwa mkopo akitokea Atletico Madrid, ambayo aliyafunga jana na kutoa assist moja katika mchezo dhidi ya Royal Antwerp na kwa Barcelona kupata ushindi wa 5-0. Joao Felix mwenye umri wa miaka 23 ameanza kuwa gumzo na maoni yameanza kuwa mengi kwa baadhi ya wachambuzi nguli barani Ulaya kwa kusema hii inaweza kuwa safari yake mpya kimafanikio kwa Joao Felix, kwa maana amekwenda kwenye klabu ambayo yeye mwenyewe alikaririwa akisema ndio timu ya ndoto zake baada ya kutua, na huu ni mchezo wake wa pili katika kikosi huku akianza kwa kocha Xavi Hernandez baada ya weekend kufunga goli na kufikisha magoli matatu assist moja katika ujumla wa michezo mitatu katika klabu hiyo.
Moja.
Yes, namba moja ni idadi ya mchezo mmoja tu ambao kocha Mjerumani Ernst Middendorp ameweza kuiongoza klabu ya Singida Fountain Gate mchezo dhidi ya Future FC ya Misri katika hatua ya pili ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Singida na kuibuka na ushindi wa goli 1-0 katika dimba la Chamazi Complex Jumapili ya Septemba 17, 2023. Kocha huyo aliyechukua mikoba ya Mholanzi Babu Hans van Pluijm baada ya kuanza kwa ligi msimu huu vibaya kwa kutoka suluhu mbili katika michezo miwili ya awali kwa kushindwa kupata hata goli moja licha ya kufanya sajili kubwa msimu huu. Kocha Ernest naye ametimka kunako klabu hiyo huku tetesi za kikachero zikidai kuwa kocha huyo hakupenda utaratibu uliopo kwa baadhi ya viongozi kumuingilia katika majukumu yake, hasa katika kumpangia aina ya wachezaji atakaotakiwa kucheza. Hizo zilikuwa Sports Countdown 6 za Jumatano ya leo tarehe 20 Septemba.
Ndio mtumishi, kali kabisa hizo tumezipokea kwenye.